Assalam, amani iwe juu yako. Wa rahmatullahi, rahma wa Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Wa barakatuhu, na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. So ukipata Muislamu anafanya makosa, anaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huo sio Uislamu. Usiseme Waislamu, Uislamu ni mbaya. Sema mmemuona Muislamu akifanya makosa, yeye hiyo ni tabia yake, wala si tabia mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kuna wengine anaweza ona Muislamu amefanya kitu mbaya, hata Christian asiyekuwa Muislamu hawezi fanya, si ndio? Anasema kama dini ya Kiislamu inaamrisha hivyo, mimi sitakuwa Muislamu. Usiseme hivyo. Sema hii tabia ni ya mtu fulani, kulingana na ule mtu mwenye umemuona, hiyo ni tabia yake. Lakini usijumuishe na ukapiga rubber stamp, ukaweka hata muhuri kusema kuwa Uislamu ni hivyo. Uislamu mafunzo iko tofauti. Kuna Uislamu na Waislamu, kuna Uislamu na Waislamu. Waislamu wenye wanajipamba na tabia za Kiislamu, alafu kuna Uislamu wenyewe. Uislamu ni ile nafsi, roho, ile roho ya madini, mafunzo ya dini yenye nataka kila kitu kiweke pahali pake, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka macho yako ikuwe kwa kisogo huku, ameweka hapa mbele, kwa sababu akijua unahitaji kuona mbele. Ukitaka kuzunguka kuangalia nyuma, sharti ugeuke. Sawa? So Uislamu mipango yake imepanga mikakati zilizonyoka. Inakwambia angalia kitu yenye inakuja mara moja, ama mtu ukimwona anakuja muangalie mara moja. Ukiangalia mara ya pili, sasa hiyo jicho hiyo ni akili yako, na ni labda ni kuna kitu umeona unataka kujua uhakika wa hiyo kitu, sawa. Lakini ile jicho ya kwanza yenye unamuona imetosha. Na mkikaa chini mabarazani, barabarani, Mtume Mwenyezi Mungu anasema mupe barabara haki yake. Msikae chini pale wenye wanapita mnakijani, hey, huyu anakaaje? Chik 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 chik, huyu anakaa. Angalia angalia vile alivyo. Hiyo ni umbile lake, achia mwenyewe yeye na Mungu wake. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kimuumba hivyo, wala hakuwa na makosa, hapingwi katika afali zake, vitendo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kinga kwa kufanywa sasa hii mvua imeshika kila mahali inanyesha, wewe useme hii mvua sasa imekuja kunyesha imetuharibia, sisi hatufai kuwa na mvua huku. Kwa sababu wewe kama hutaki mvua, kuna watu milioni, mamilioni ya watu, mabilioni za watu wanataka hiyo mvua inyeshe. Mpaka mchanga yenye unakanyaga inaomba Mwenyezi Mungu, inamsabihi na inamtaka msamaha. Yaani inamuomba, jua imekuwa kali, ya Allah nataka mvua. Lakini sisi binadamu hatusikii maombi ya mchanga wala ya miti wala ya viumbe vingine vinakanyaga, kama tuseme dudu sisimizi, dudu sisimizi mwenye mlaji sukari, ule ukiweka sukari hapa ama sweet, unapata wanakuja wengi wanakula. Wale pia wanaomba maji, wale pia ni viumbe, lakini si binadamu, ni viumbe katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hii hewa yenye unaona inapeperuka inataka maji,